Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more, my people, nataka niwashukuru kwa ile support mnanipea. Leo niko somewhere in Bungoma County, a place called Mayanja. Hapa kuna project ya a simple two bedroom house built using bricks, and I'm here for the purpose of doing the roofing of this project. So hii project ilijengwa na Moi na nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya roofing. So tumefika na my team, we are on the ground na tumeanza kila kitu. It's just a simple project ambayo mwenyewe ameamua kutumia Dumuzas iron sheets. So Dumuzas pia nilisema the economy grade ya Mabati Rolling Mills, and in Kenya the best company ni Mabati Rolling Mills, na hii ndio economy grade ya MRM. So as I am here, I want to do the job. I want to make sure the work is done very nice, na mnajua mtafurahia na kukubali matokeo. So as I usually say, nyumba si lazima unaweza jenga a house without foundation, without a slab. Inaanza tu kwa foundation na inakuja inaenda juu. And today I want to prove to you that nyumba inaweza jengwa hivyo. It has been built and I'll be doing the roofing. Ikiwa hivyo, now unakuja kufanya finishing baadaye. Some people walikuwa wanajenga nyumba kitambo, mtu ameretire anakuja anachukua pesa, you were ill advised. Mnajenga, unakoroga slab, unaweka pesa yote hapo, inaisha, unabakia na slab kwa compound, huna pesa ya kuendelesha ukuta. Hiyo yote ilitokana na watu hawakuwapata hii elimu ya mambo ya ujenzi. So here we have done it, we start want to do it. Moi did it his part, now we want to do our part to make sure that hapa collaboration ya ku make sure kila kitu kinang'ara. So let me give you the house tour of this house muweze kujionea vile ilivyo, alafu tuendelee na mambo yake ya roofing. So come with me, niwapeleke tuone hii nyumba ndani, how it was partitioned, and everything will be very nice. So ndio hii nyumba ilivyojengwa, na nyumba ilijengwa kutumia matofali, inachukua matofali 6,000 kutoka kwa foundation mpaka kwa lintel. So matofali ilikuwa ni size mzuri, ilikuwa ni gauge mzuri, na ukipata gauge mzuri inakusaidia kutengeneza kazi vizuri. So wacha tuingie ndani tuweze kuona vile hii nyumba ilivyojengwa. Hapa ni kwa veranda. Veranda nayo ni ndogo tu, inamesha 11 by 6. Ukiwa hapo itakuja kuwekwa kutengenezwa, na hata saizi nataka kuwekewa madirisha. Tunaingia ndani ya nyumba, tunapata hii kitu inaitwa lounge. Lounge iko hapa, unaiona ndio hii, iko na open kitchen, inasonga zimeshikana pamoja. Hapa ndani kutafyekwa, na vile huwa nasema nyumba unaweza jenga bila slab, ndio hii. Kwa ule ambaye niliambia ukaniuliza itakuwa weak, ndio hii, haiko weak. Hata tunataka tuijenga na tuiwekee roofing kwanza, alafu hata hivyo slab itakuja kuwekwa baadaye. So unavyoiona hii ni spacious sitting room ambayo inatosha na najua itamfaidi client, itakuwa ya manufaa kwake. So wewe ukitaka kujengewa nyumba unaweza jengewa ikatoka chini ikafika juu, alafu baadaye ukarudi ukatengeneza hapa chini. So ukija hapa, hii ndiyo kitchen, ni open kitchen. Vile umeona kuna hiyo counter hapo. Kwa counter mtu anakuwa anakunywa mahali pa breakfast, alafu na pantry ndio hii iko na mlango wake, nayo pia ni ndogo, na naona pia kuna fundi yuko hapa tayari kuweka fitting ya dirisha. So ndio hii pantry ya kitchen. Ukitoka hapo unaona urefu, height nayo ni ile huwa tunaongea, sababu tulikubaliana nyumba ziwe na height mrefu ili ziwe za kufana na kuchukua yale mtindo wa kisasa. Hapa unapata kuna mlango wa nyuma, mlango wa nyuma. So hapa hivi ni kwa hiyo kitchen, na ukiona hiyo floor ilitengenezwa iko hivyo. So ndio hii iliisha. Turudi upande huu, ndio hiyo unaiona, ndio upande huu ni kwa zile mabedroom. Naona ilishajengewa yale mawe ya wall plate yalijengwa Mawe matatu, na hiyo itatusaidia katika hiyo height ambayo huwa tunataka. So ukirudi huku kuna upande wa bedroom, ukiingia hapa katikati kuna hiyo common washroom ambayo ina serve the two bedrooms. Upande huu wa master bedroom, wacha kwanza niingie kwa master bedroom. Hata tuko hapa na ule jamaa anaitwa Moi, ndo ule huko nje. Naona ndani kumekuwa na nyasi lakini kutafyekwa kuwe sawa. Hii ndio ile common bathroom na hii ndio the other bedroom ambayo nayo ni ndogo tu, sio size kubwa sana. Hii yote ilikuwa inajaribu kutengeneza hii nyumba iweze kuchukua hayo mabati ambayo yameprescribiwa. So this is a measurement. This is a simple two bedroom house. Whoever wants such a like, tunaweza kaekea extension kidogo, rooms zikakuwa kubwa ama tukazipunguze, ama tukuwekee an extra room ya store, ama tukuwekee back porch, whichever way you will need. But that's why kila nyumba iko na quotation yake. Siwezi nikachukua quotation ya nyumba ya mtu mwingine nikakupa, na ile hali we naye utataka maybe the house to be extended somehow. So wacha nitoke nje niwaonyeshe sura ya nje. Ndio hizi mbao zimeshaletwa, tunaanza kuzitayarisha. Ndio haya madirisha hayo nayo ni ya upande mwingine, kuna fundi wa mason anafanya fitting, meaning immediately we finish this house itakuwa inakuwa occupied. So the reason why inakuwa occupied mapema ni for safety, because this house is going to be built just in a farm, mahali ambapo watu wanalima na huwezi jua nani anafikiria nini wakati mgani.
Numbesia ilia nenjaka khubukulakho nenjenda nende aposta evideo ta khubikakho nezunguka nendetsakho quotation ilia.
That's why we need to make sure kila kitu kinaenda vizuri.
Nenjaribu khukasia epicha nawe khwemere khurio.
So ndio hii mlango na madirisha, mabati ni Dumuzas.
Ndarekoda nemala, ndakhamala lano khusimukha khutsia, ndula nenyola shindu nesindi nakhunyola tawe.
So nataka niwaonyeshe nje, na vile niliwaambia, nyumba ikiwa na kona kona mingi huwa inatoa roofing maridadi. And this is a very simple roof ya Dumuzas, whereby I believe kwamba itakuwa mzuri kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa na wenzangu, tunataka tutoe kitu cha kufana. So angalia hiyo nyumba inaonekana tu ndogo, lakini imekubebea mengi mazuri.
Lano ndakhasia evideo ta, ne ukekholereshi khandi nendola ndahaibishia.
So vile nilisema huku nyuma huwa kuna kona kona zinafanya nyumba inatoka maridadi. That's why hii nyumba ilijengwa hapo mbele kuna kona, hizo kona zinaleta valley na hizo valley ndio zinarembesha nyumba. So ndio hii upande wa nyuma, ukienda polepole tunaenda hivi. Naona hizo kona vile zinaenda hivyo, hii hiyo ingine, hiyo ndio maridadi ya roof. So a best roof needs a cornered house. Na kama unajali mabati utaanza kusema wanakata mabati sana, but that is it. Hiyo ndio umepeleka material ya kushona nguo kwa fundi, lazima fundi aikatekate ndio aishone. So tukisha ikatakata ndio tugonge, ndio utapata muundo mzuri wa nyumba ule ambao unataka ama utafaa. So ndio tutoe ile plan ambayo ilichorwa. So ndio hii, hizi ukuta zingine zinaonekana refu kwa sababu pale ndani slab haijakorogwa. So ukiangalia from standing from the distance na uko ndani ya foundation, nyumba itaonyesha kwamba ni refu. So hivyo upande wa juu tunaanza kuweka wall plate. Part of the team wanaanza kuweka wall plate. Alafu mostly mafundi wa wale wametangulia kwa site, kuwa saa zingine utapata quotation yako nimekuandikia wall pass, mwingine siandiki. Nikifanya site visit nipate wall pass iliwekwa ya kutosha, sitaandika. Nifanye site visit nipate wall pass ika ya kuongezea, na nifanya site visit nipate hakuna kabisa, basi nitaandika nyingi ya kumaliza. So wall pass huwa ina depend na kwamba iliwekwa aje. Wall pass ni hiyo yenye inashikilia mbao na wall, making sure now the structure becomes one. So hivyo ndo huwa tunafanya.
So hii nyumba nimeshikanisha hii video kwa sababu tumeimaliza haraka, nimeona nifanye iwe pamoja. So ndio hii nataka ni make sure unapata kitu mzuri ile ambayo itakuelekeza. So hii nyumba ndio hii tumeshaitengeneza, ndio hii imeshatokelezea, milango na madirisha ziliwekwa. Because I took the first video nikaona ni ndogo, sasa nikashikanisha na hii yenye tumemaliza. So ndio hii tumeshaimaliza. Hii ni nyumba ndogo ambayo tunamaliza tu haraka. Inachukua mabati 60 pieces of 3 meter Dumuzas iron sheet ndio zenye zimetumika kwa hii nyumba. So hizo mabati zinatumika kwa hii nyumba na zinakupea a two bedroom house. Ona vile tunaijenga, tunaiwekea weatherboard, zile mlango na dirisha zimewekwa na client alikuwa amejipanga, zimewekwa mpaka kioo in a way that ni nyumba iko kwa farm, meaning inafaa ingojewe. So the house is inatokelezea vizuri. So this is what it is and we have done it. So when we talk to you, when you call for us a job, we make sure we deliver on time. Tunajaribu kuharakisha ku make sure kazi yako inaenda inavyofaa kwa njia ambayo inafaa. So here it is, I've done it. Na hii imechukua fascia board 250 feet ambazo zimefanya nyumba pamoja na weatherboard, making it a successful mission. So just look at the house. So hii huwa tunaweka ile pavement ya nje, ndio kazi ya hii mabati inatoka nje, ku make sure kwamba zile rains zikija hazipigi ukuta wako direct, no, hazitakuwa zinaguza ukuta wako direct, hapana. So tunaharakisha kila kitu kiko safe. Hizi milango hii steel, nilisema maji ya mvua ikiendea maji huwa inapiga rust. So tuna make sure kwamba tunaiweka ikiwa suspended nje in a way that mvua ikinyesha maji haifikii mlango direct, hapana. So tunaiweka kwa ili mvua ikinyesha zinasaidia kupunguza makali ya mvua, sababu mvua huwa hainyeshi just straight from up up, inakuja na upepo, inakuja ni kama inakuja ina slide form. So mjue pia that's why hata hao mafundi wa welding wakishatengeneza mlango na dirisha lazima waweke rangi kwanza. Hiyo rangi huwa ni ya undercoat, na kazi ya hiyo rangi huwa ni kuzuia rust kwa kitu chako ili isije ikawa ni hasara kwako wewe ambaye ulifanya hiyo project. So jambo lingine ni haya mabati ya Dumuzas. Dumuzas yako na tabia ya kwamba lazima yaekwe yakiface yote mahali pamoja ili yalete matokeo mazuri. So kama haya Dumuzas, chapa zote za Dumuzas nilisema huwa zinaangalia ndani ili ku make sure zinaboresha kitu, naboresha mjengo, hakuna mwangaza kupenyeza ndani ya nyumba, nyumba inakuwa maridadi, nyumba inakuwa ya kufana na kupendeza na kila kitu kinakuwa kiko sawa. That what we normally does for the best and better result of a building. So here it is. Mimi na challenge, using'ang'ane kujenga maisonette, using'ang'ane kujenga bungalow, you build what you can. Kama unaweza hii tu, na kama unaweza hii two bedroom, unaweza niita to discuss, tuamue tuisongeze ikuwe three bedroom, tuongezee tu ka bedroom, a standard three bedroom. Wewe pia utakuwa uko na nyumba, utakuwa uko na boma, yote itakuwa ni ya kufana. So it's my duty to make sure mambo yote yanaenda sawa na kila kitu kinaingia ipasavyo ili kiweze kukufaidi wewe ambaye ni mwenye nyumba. So this one tunaimaliza na mabati ni mabati. The work of mabati is shelter. So wewe ukiweka Dumuzas usione kwamba yako ni low standard, ukiweka corrugated, no. They all serve same purpose but with different beauty. The purpose of mabati is sheltering you from rain and sunshine, na zinasaidia kuweka vitu zako za nyumba zikuwe safe. The other thing zile zinakuja nje, hiyo just ni beauty. So whoever is in need of such a like house at just so the total of this roofing, mbao, fascia board, mabati, zina cost only 150K. Yeah, it will cost you only 150K to do the roofing of this house, and it will cost you about 350 or 400,000 to build this wall. So this house up to here, it will be costing you 500K up to roofing, or approximately 600K, and you'll be having this structure without a slab and without plaster. This is the most affordable house. Hii najua mnaweza, na pia kama uwezi na kuombea Mungu akupee uwezo uiweze. I want you to make change in your life. When a year comes and go, don't let just that ile kitu inabadilika kwa maisha yako is not only the age, no. If you haven't done anything with impact, know that you are on the wrong direction. So may God bless you.
God grant you finance so that we may build for you, and God give you good health. Thank you all. Meet you in the next video.